One more time, ndani ya SYLI Classic TV, call me Multipurpose Casby Chale, yo boy, kama kawis tunakutana hapa au vipi bana, exclusive kibao, mastori ya kutosha. Leo niko future na moja kati ya washikaji ambaye utakumbuka baada ya Ebitoke kuachana na Yusufu Mlela akawa na lol na huyu mshikaji anajulikana kama Simco. Ni aje brother?
Bwana shukrani.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mimi nataka nianze kwenye staili yako ya nywele. Toka nimeanza kukufahamu, nianza kukufuatilia, umekuwa na staili hii hapa. Ni staili ambayo kwanza inakutoa poa, si ndio? Nani ambaye amekushauri staili hii mzee?
Bwana ni mwanangu anaitwa Msafi the Swag ndo ambaye ameshauri kabisa nitoke na style hii since mwanzo, na kwenye kazi zangu zote za mziki yeye ndo waga anashauri vitu vingi, mavazi na kila kitu. Msafi the Swag mtu mbaya.
Wengi tumekujua kupitia Ebitoke au vipi bana? Na sasa hivi unaniambia we ni msanii, unaimba ama una rap ama una ni aje?
Ni msanii wa Bongo Flava, nimetoa kazi zangu nyingi, nimeanza na Hello, nikaja na Mikogo ambayo nimshikisha Matonya, sasa hivi nina Mwanana. Yeah.
Sawa. Ebitoke tunakuona naye ukiroll naye kinoma noma mzee, mapicha manini, ma red carpet kibao, mnavaa suti sare. Kwanza ulikutana naye wapi?
Ebi mara ya kwanza mimi nitambulishwa na kaka yake anaitwa Kitenge. Yeah, ni kaka yake ambaye alinitambulisha, lakini baada ya kunitambulisha mimi kwa sababu kama rafiki yake tukawa tunashare vitu vingi. Sasa baada ya kushare vitu vingi, so nikaona wakati uko kwenye matatizo kama rafiki, sasa kwa nini nisiplay part yangu, aone umuhimu wangu pia, kwa nini Mwenyezi Mungu kanileta kwake. So nikawa namshauri, lakini akaniambia mbona bwana mwenyewe, yani vitu unavyonishauri naenda nafanya, lakini atulii, bado anafanya vile vile tu. So nikaona basi ngoja nitumie fursa na mimi kumweka sawa. So nikamweka sawa, lakini kwa kipindi kile alikuwa tayari ana ujauzito wa yule mtu. So akaniambia utakuwa tayari pia kuilea? Nikamwambia niko tayari kwa sababu nataka nionyeshe mfano kwa wanaume wengine ambao waga wanakimbia mimba kwa wanawake zao. Jinsi gani ambavyo kuna wanaume ambao tunatamani sana tupate mwanamke ambaye anatakiwa tuzalie, au sio? Tuwe na kiumbe ambaye, kwa sababu mtoto ni baraka kutoka Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hiyo nikatulia naye nikamtuliza, na kama unavyoona nimemtuliza sana. Tukaja baadaye tukawa tuna brand za ABC Club. Sasa hizi anaenda kushiriki Miss Tanzania. So ni jinsi gani ambavyo namlea vizuri, namweka vizuri kwenye mazingira mazuri.
Umenifahamisha kuhusiana na ujauzito wa Ebitoke, imekuwaje? Mbona hatuoni mtoto na niaje?
Hapa kati kuna vitu vilitokea, unajua wanawake wana mambo mengi, si tofauti na wanaume. Kwa hiyo kuna vitu vilitokea, so vikachangia kidogo ujauzito kutoka, lakini as long as tuko sawa na kizazi bado kipo, basi very soon watu wataweza kuona pia Simco anaitwa baba.
Sio kwamba haikuwa ni hasira ya Ebitoke kwa sababu kaachana na Yusufu Mlela akaona ili kumkomoa amtafute mshikaji mwingine, mwanaume mwingine wa kulol naye, kumkomoa tu Yusufu Mlela.
Hapana, kama nilivyokuambia mimi nilikuwa mshauri wake pia hata kipindi na mahusiano yake, na nilikuwa naheshimu mahusiano yake. Kwa hiyo kipindi ambacho tulikuwepo tulikuwa tunashare vitu vingi, so hata ambacho kilikuja kutokea cha ugomvi na nini, mimi sikupendezwa nacho, ndio maana nikamchukuaga tukaenda Zanzibar na mengine yakatokea kuanzia hapo. Unajua yule mwanamke na mimi mvulana, kwa hiyo pia kuna vitu nashawishika kutoka kwa msichana, kwa hiyo hatuwezi siku zote tulikuwa tunakaa tunaangaliana tu mzee.
Sure. Ebitoke anashiriki Miss Tanzania, ni idea yako, idea ya kaka yake ama idea ya kwake yeye mwenyewe?
Idea ya kwake, lakini alileta mezani, mimi na Kitenge na tukashauriana. So tukamwambia kuna misingi gani anatakiwa afuate, lakini pia tukamshirikisha na Clemo Designer akatia mawazo yake na Msafi the Swaga akamaliza kila kitu.
Maybe chochote cha kwako cha mwisho cha kumalizia saa hii?
Cha kwangu cha kumalizia, Watanzania ambao mnatazama hii interview, subscribe YouTube channel yangu ya Simco. Kuna ngoma inaitwa Mwanana, kuna ngoma inaitwa Mikogo niko na Matonya, kuna ngoma inaitwa Hello, lakini kuna ngoma mpya inakuja ambayo mpenzi wangu pia amehusika kuwa video vixen. Kwa hiyo watu wategemee tu very soon ngoma jipya kali. Yeah.